Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Hello mtazamaji wa Jibu News TV. Hapa ni Mbagala jijini Dar es Salaam, mtaa wenye pilika pilika, lakini hapa niliposimama ni katika eneo la Chaboko hapa jijini Dar es Salaam, na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Nuru Worship Center chini ya mchungaji kiongozi Joseph Herman Ong'ong'a. Jibu News TV, lengo letu sisi ni kukuhabarisha wewe, na sisi tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea ibada ya siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Ibada ya leo ni maalum kabisa kutokana na ujio wa wageni, ni marafiki hawa kutoka nchini Marekani, lakini pia mchungaji Msakwa ambaye ni kabla ya mchungaji Joseph Herman Ong'ong'a kuanzisha kanisa hili alikuwa na mchungaji wake, na sasa mchungaji wake kiongozi wa nyakati hizo anakuja pia kumtembelea. Tafadhali sana utasikia yale ambayo yatajiri kutoka hapa, kutoka kwa wageni wetu kutoka nchini Marekani, lakini pia kutoka kwa mchungaji Msakwa. Tafadhali sana fuatilia matukio yote ambayo yanakujia kutoka hapa katika kanisa la TAG Nuru Worship Center hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas, fuatana nasi. Naam, na moja kwa moja anayewasili hapa ni mchungaji Msakwa katika kanisa la Nuru Worship Center hapa Chaboko jijini Dar es Salaam. Mchungaji Msakwa pamoja na mke wake ndio wanawasili katika kanisa hili la mchungaji Herman Ong'ong'a. Naam, na hawa ni wageni kutoka nchini Marekani na hapa wanawasili katika kanisa hili la Nuru Worship Center hapa Chaboko jijini Dar es Salaam, kama ambavyo wanashuhudia mchungaji kiongozi pamoja na mama mchungaji wanawapokea kwa kuwalaki namna hiyo. Ni wageni hawa marafiki wa kanisa hili la Nuru Worship Center hapa Chaboko jijini Dar es Salaam. Wameona vyema kuja kuwatembelea hapa katika kanisa lao Chaboko jijini Dar es Salaam. Anasalimiana sasa na mchungaji Msakwa. Mchungaji Msakwa alikuwa mchungaji kiongozi wa mchungaji Joseph Herman Ong'ong'a kabla hajafungua kanisa, na kama unavyoona sasa wanasalimiana kwa uzuri kabisa wakiwa katika hali ya kutabasamu. Endelea kufuatilia matukio yanayokujia kutoka hapa Nuru Worship Center jijini Dar es Salaam.